Tumepitisha sera. We now have a policy of government kutambua village elder. Sasa wewe ukisimama mahali popote unatambulika. Wewe sio tena yule bwana Sheikh hapa alikuwa anasema watu wanamuuliza huyu ni nani. Wewe sasa usimame hapo useme mimi ni village elder, nafanya kazi chini ya ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Kenya. Mumenielewa? Jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba kila village elder ndio atekeleze wajibu wake kama kiongozi multipurpose pale chini. Tutamfanyia training kila mmoja wenu, tutawapeleka kwa training. Jambo la tatu, tumekubaliana na nyinyi ya kwamba kuanzia leo village elder atalipwa marupurupu kila mwezi shilingi 3,000 kila mwezi, kila village elder. Jambo la nne, tumekubaliana ya kwamba kila village elder, na mimi nimewaitisha wale viongozi wengine wakuwe hapa ndio wawasikize kwa makini. Kiongozi wa wengi katika bunge yuko hapa, Bwana Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Wao ndio wanapitisha pesa nikipeleka mapendekezo kule bunge. Chairman wa Security Committee Bwana Gabriel Tongoyo yuko hapa. Chairperson wa committee ya Senate Mama Fatuma Dullo yuko hapa. Wote hawa pamoja na wabunge na kamati zao wamefika hapa, na pia waziri wa pesa yuko hapa, Bwana Mbadi. Sasa hawa viongozi wanaotushughulikia wanaamka na wananchi, wanalala na wananchi, wanaelewa vile mambo yanavyoendelea. Waziri Bwana Murkomen yuko hapa na umesikiza hawa viongozi vile wamesema. Hawa viongozi sasa turudi bunge, twende tufanye mambo mengine matatu. Ya kwanza, Bwana Mbadi, uende sasa utafute pesa katika budget ambayo tutatengeneza mwezi wa 11, 12, tuwawekee hawa watu pesa walipiwe SHA. Kila village elder, yeye, mke wake ama bibi yake ama bwana yake na watoto wao wawekwe katika mpango ya SHA. Wawekwe katika mpango ya SHA ili tukimaliza hiyo budget, ili kuanzia tarehe 1 Januari hawa wote wawe ndani ya SHA na waendelee na maisha yao. Jambo la pili, wameniuliza ya kwamba hawa wazee hata ingawaje umri ni huo, lakini dijitali pia wanaelewa. Sasa pia muwaongezee pesa kidogo kwa budget, kila mmoja wao tumnunulie simu ile ya sawasawa.